Sijaongea chochote. Kabla sijaongea chochote, mimi naomba tuangalie kile kitu ambacho tumekuja nacho pia leo kwenye The Infotainment, mtu aweze kuona nini ambacho tumemletea, kwa sababu kuna big big announcement ambayo ameitoa msanii wa kike kutoka Tanzania, si ndio?
Ehe.
Ni nani huyo na nini ambacho ametuambia?
Okay, yes.
I don't know anything. Pia mwanangu Kilango haelewi chochote. Twende kwenye macho yako kwenye TV, kwenye screen yako uweze kuona what's popping today ndani ya The Infotainment kwenye page namba 1.
Karibu Nandi, karibu kweli kwetu, mkoa wa Kigoma, karibu karibu kweli, wamuona Nandi wewe, karibu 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 Nandi, karibu kweli kwetu, mkoa wa Kigoma, karibu karibu kweli, wamuona Nandi wewe, karibu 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 kweli,
E bana, Nandy Festival 2024 anakuambia Kigoma, tupishe, tupishe, tupite, mambo ni mengi.
Tupishe. Tupishe mzee wangu.
Time hairuhusu kusimama mzee.
Bana.
Hatari.
Big time, big time sana.
Umesikia kule Kigoma anakuambiaga bwana mwakee, mwakee mwidiwe.
Mwidiwe.
Hatari sana. E bana, Balala Nandy Festival 2024, as kama ulivyoona kwenye screen yako hapo, Nandy ameweza kuintroduce, ameweza kutusanua kwamba ataanzia mkoa wa Kigoma, si ndio?
Yeah. And of course.
Kwa nini hasa Nandy ameamua kuanzia Kigoma na sio mkoa mwingine? I don't know, lakini pia tunajua it's like watu wanaweza wakaona Kigoma ni mkoa fulani hivi wa kiwaki, hauna mzuka, hauna vibe, unatengwa fulani.
Design kama unatengwa yanapokuja masuala ya mapati na nini.
Si ndio?
Licha ya kuwa mastaa wengi wakubwa wanatokea huko.
Wanatokea Kigoma. Zungumzia mastaa, watu ambao wana majina pia wanatokea Kigoma.
Lakini design kama watu ambao wana majina makubwa kwenye industry.
Yeah, of course ni talented ya tuseme ni mkoa ambao watu talented wapo wengi sana, umeona?
Umezalisha vichwa. Yeah, for sure.
Nandy Festival of course ilianza 2000 na ngapi ilikuwa?
Ilikuwa no, ilikuwa 19, yes.
2020 na kama 2019 hivi, 19 ikapigwa 19, ikapigwa 20, ikapigwa 21, ikapigwa 22.
21.
22 ndo wakatulia.
22 wakatulia.
Maanake mwaka jana hatukuiona Nandy Festival, si ndio?
Mwaka jana na yes, for sure.
Tumeiona tena mwaka huu Nandy ameileta tena.
2024 tupishe.
Tunajua kuna matamasha mengi sana ambayo huwa yanafanyika. Tunajua tuna Fiesta, tuna Wasafi Festival, lakini pia tuna matamasha mengine kibao ambayo huwa yanafanyika all the way from 255 Tanzania.
Yes. Kuna tamasha, kuna Darasa alifanyaga tamasha yake akapiga, akazunguka kama nchi nzima hivi tour hiyo.
Kuna Darasa pia.
Yes, kuna zile tour za wasanii binafsi binafsi na nini.
Binafsi binafsi. Mwanadada wa pekee, msanii wa kike ambaye anaandaa tamasha lake na anakichafua nchi nzima. Sio kwamba huwa anaenda mikoa yote, lakini Nandy huwa anatembea baadhi ya mikoa, lakini haipungui mikoa 10. Kitu gani ambacho unakiona kwa Nandy cha tofauti? Lakini pia mlizungumzie kidogo tamasha la Nandy Festival, kwa sababu najua ni mzee wa music, ushawahi kushuhudia leo hii maajabu yanafanyika kwenye tamasha.
Okay, kwanza tuanzie hapo. Huyu ni CEO wa African Princess Music Label.
CEO Label
Unajua eh? Lakini pia ni mke halali wa Nenga au vipi?
yuko pembeni ya Bill Nenga. Hatari, yeah.
Ni kitu kikubwa sana ambacho ameamua kukifanya and of course linaonyesha ukubwa wake kwenye game nowadays.
Yes. Yeah.
Manake hata ukitaka kumendorse Nandy, kumpa deals hapa na pale, inabidi uzingatie kwamba dhamira yake kwenye game sio tu kuburudisha, lakini pia anainua watu wengine, si ndio?
Yeah, of course, sure.
Kwa hiyo Nimependa kitu ambacho amekifanya kwa sababu hizi show hawezi kuwa anazunguka peke yake. Tumeona mwaka hiyo miaka iliyopita alikuwa anapiga shows, ameenda Kahama, alizunguka akaenda Arusha na nini, kona tofauti tofauti ambapo alikuwa anawafikia na kuwapa burudani. Ni kitu kikubwa sana na mimi binafsi, mimi kama mimi sasa naona kweli inatakiwa apishwe.
Wewe kama wewe sasa.
Yaani wampishe kwanza kwa sababu tupishe.
Apishwe. Hii slogan imekaa kinyama, tupishe. Yaani maana yake si hatuna muda, yani wewe sogea pembeni, si tutembee mbele.
Design kama Nandy the African Princess of course amejipanga sasa huu mwaka sasa kuumiza yani. Unajua ameshachukua chukua vituzo tuzo, ameshachukua Afrima na nini?
Yeah.
Ameshachukua Afrima kadhaa unajua.
Ameshachukua sure tuzo.
Ameshachukua tuzo lakini pia jina sasa lipo, lakini okay, baada ya jina na tuzo kuna nini?
What's popping? Nini ambacho anakifanya kingine?
Bana, mimi na tamasha langu la Nandy Festival. Maana yake jina lake
Linasimama pale.
linazidi kusimama unajua.
Hatari sana. Na unajua kwa wasanii wa kike wa Tanzania, sio kwamba tunawaponda wasanii wengine, lakini kuthubutu kufanya kitu kama hichi kwa sababu tunaona sio mara ya kwanza, maanake ishafanyika miaka kama mitatu ya nyuma iliyopita na alikichafua kinoma noma, si ndio?
Yes. Yeah.
Pamoja na kwamba tunaweza tukasema kuna support kubwa ambayo anapewa, lakini kwa msanii wa kike kama huyu ambaye anaonyesha kabisa kwamba bana, mimi naweza kufanya kitu fulani. Oh, bana, mimi naweza kufanya hichi kitu na kikafika mbali, kwa nini watu wasimsupport na kuhakikisha kwamba wanaonyesha appreciation kwenye kile kitu ambacho anakuwa anakifanya? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Believe that.
Bana, big time sana Nandy anaendelea kufanya vitu vikubwa ambavyo si kama Watanzania, kama watu ambao tuna love kubwa sana game ya Bongo Flava, tunaendelea kuenjoy kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, si ndio?
Yes.
Tunajua Nandy ni mtoto fulani hivi ambaye amepitia mambo mengi sana kipindi cha nyuma, si ndio?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinaendelea kumfanya anakuwa strong na anaendelea kufanya vitu vikubwa kama hivyo? Of course kwanza ni kipaji, lakini kitu cha pili ni kujiamini kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, umeona?
Yes.
Sio kwamba ile it's like mimi ni mtoto wa kike, mbona kama hizi harakati sitaziweza na nini, lakini ameendelea kusimamia msimamo wake na mambo mengine yote yameweza kwenda fresh. Lakini pia ukumbuke anafanya mziki, ana lebo ambayo anasimamia wasanii. Tunajua Yami yuko chini ya Nandy, ni mama, ana familia, ana baba, ana mtoto, si ndio?
Yami yuko signed. Yes. Yeah.
Lakini pia ana ndugu zake ambao wanamtegemea. Kwa hiyo vitu vyote hivi anavyovifanya yani it's like ana prove kwamba yani woman can do anything. Umeona bana, eh? Anaweza akafanya chochote ambacho kinaweza kuwa na impact kwenye jamii. Umeona, eh? Lakini kwa nini Kigoma mzee?
Yes.
Eh? Unajua najaribu kuwaza, eh? Au ndo kwa sababu anatokea watu talented, kwa sababu unajua Kigoma it's like mtu anaweza kuona ni mkoa wa kawaida sana.
Yes, unaweza ukachukulia mkoa kama fulani nomo. Mimi naweza nikasema Kigoma mwisho wa reli.
Kigoma All Stars, eh?
Wanapeta Kigoma mwisho wa reli unajua.
Hatari.
Lakini pia Kigoma All Stars ilikuwepo kipindi hicho na ikawa ina vichwa vingi yani unajua zile.
Kutosha sana.
Lakini mimi sijui sababu ya yeye kuanzia Kigoma KG, lakini inawezekana ni kwa sababu tu ya labda alitaka kuianza show kitofauti. Unajua watu wamezoea unajua zile show zinaanzia kwenye majiji, Rock City Mwanza, sijui A Town, unajua Dar inakuwaga ya mwisho yani.
Tofauti. Watu wamezoea anaweza akaanzia kwenye majiji Rock City Mwanza, Dar es Salaam labda. Dar mara nyingi wanamalizia ya mwisho ya show.
Lakini waga mara nyingi Arusha, Mwanza, Dodoma, unajua zile.
Arusha, Mwanza, Dodoma.
Yes, design kama imeamua kuja na utofauti sasa, unajua hebu tupishe kwanza, tunaenda Kigoma alafu tutarudi kwenye jiji lako, unajua zile.
Umeona, sure. Yeah. Si ndio? Bana, washikaji zetu wa Kasulu, washikaji zetu wa Kibondo, si ndio?
Yep.
Washikaji zetu wa sehemu tofauti tofauti, Kigoma mjini, kote huko, si ndio?
Yeah.
Tanganyika wapi? Bana, Nandy Festival inatua Kigoma, si ndio? The African Princess yashatusanua kwamba sisi tunampisha bana, si Arusha huko, sijui Tanga, sijui Shinyanga kwa mwanangu, wapi kote.
Shaitown bana, Shaitown aende bana.
Bana, tunampisha Nandy. Aende Kigoma tukaangalie maajabu ambayo yanaenda ku happen kwenye Nandy Festival 2024, si ndio? Wanasema Nandy Festival 2024, bana, tupishe.
Believe that. Tupishe. Yes.
Hatutaki mambo mengi.
Sema sijajua hiyo tupishe wanavyoisema ni kwamba tupishe au tupishe, unajua eh?
Ngoja tutaisikilizia, atatuletea pia tutajua.
Waje tusikilizie, waje watuambie inatamkwaje.
Yeah.
Tusije tukawa tunaiweka kiuko, tusije kuna a nyingi.
Wanakuambia lakini sio tupishe, ni tupishe kwa sababu naona kuna VA vinaendelea pale.
Tusije tukawa tunaiweka kikorofi alafu kumbe ni ya kipole bana.
Tupishe tu, tupishe.
Bana tupishe, unajua eh?
Bana, sio mbaya, Nandy Festival Kigoma itatua hapo kama kawa, lakini pia tunajua atatupa list ya mikoa ambayo atatembea pia kuhakikisha kwamba tunaweza kujua ni kina nani ambao wanaweza wakaenjoy vibe la Nandy Festival 2024 kama kawa kama dawa.
Yes, lakini pia wasanii, artist.
Tutawasanua pia kupitia the infotainment na kuambia what's popping ndani ya Nandy Festival 2024.